Kinywa ndo kimebeba msingi wa kiapo cha mtu. Ili mkae wawili muongee, manake kinywa lazima kinahusika. Haleluya. Ikiwa kinywa kinahusika, ukivunja kiapo bila kukomboa kile kinywa kinachoapa, bado kuna mahali hujasaidika. Na Mungu amepanga kukomboa maisha ya watu, amepanga kukomboa watu. Na ndio maana kama Mungu amepanga kukukomboa, amepanga kukuinua, chochote kile ambacho kinaweza kuwa sababu ya wewe kufungwa na shetani, Mungu anaruhusu tudili nacho. Kwa maana nyingine, ndani yako usiwahi hisi umemaliza swala linaloitwa ufungulivu, maana ufungulivu ni endelevu. Tunapigana na shetani usiku na mchana. Yaani kitendo chako cha kuwa tu kanisani unatangaza vita na kuzimu. Adui yako hawezi kuchoka kwa sababu umepanda ngazi. Adui anayepigana na maisha yako hawezi kuchoka kwa sababu alikuzuia usiolewe na umeolewa. Kama alikuwa anazuia usiolewe alafu umeolewa, ujue tu atazuia kingine. Akiona ameshindwa kuzuia ndoa, atazuia usizae. Akiona umezaa una watoto, yani ameshindwa kuzuia ndoa, ameshindwa kuzuia usizae, atazuia usisomeshe. Akiona unasomesha bila shida, atapambana hakikishe wale unaowasomesha shuleni hawafaulu. Akiona wale unaowasomesha shuleni wanafaulu, wanajitahidi, atapambana ahakikishe hata kama wanafaulu shule wasipate kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha tunapigana na shetani usiku na mchana. Tunapambana na shetani kila iitwapo leo. Kwa hiyo maishani mwako usiwahi kukaa ukarelax ukasema ya kwamba mimi nimeshafunguliwa 100%, kwa hivyo mimi sihitaji habari ya maombi, sihitaji habari ya ufungulivu. Kama hivi tunafundisha habari ya kinywa, sina imani kama ni mara ya kwanza kufundisha hili somo, labda kama ni kwa huu mwaka, lakini mwaka jana, mwaka juzi, na inawezekana mwaka jana ilikuwa hata ni zaidi ya mara moja tuko na dili na ukombozi wa kinywa. Haleluya. Hii inamaanisha tunapigana na shetani usiku na mchana. Basi wewe ambaye unaandika, andika tu kichwa kinasema ukombozi wa kinywa na nguvu iliyo juu ya maneno ya kinywa changu. Narudia tena, ukombozi wa kinywa na nguvu iliyo juu ya maneno ya kinywa changu. Kinywa ni sehemu ya wazi iliyo kwenye kichwa cha mwanadamu ama mnyama yoyote mwenye uti wa mgongo. Ninarudia tena, kinywa ni sehemu ya wazi iliyo kwenye kichwa cha mnyama ama mwanadamu. Mnyama anayeongelewa ni mnyama ambaye ana uti wa mgongo. Kwa wale wanasayansi wanaelewa, kuna wanyama wana uti wa mgongo afu kuna wanyama hawana uti wa mgongo. Mnyama ninayemwongelea hapa ni mnyama mwenye uti wa mgongo. Lakini mimi sitabezi sana kwa wanyama. Tuko sisi ni wanadamu na tunadili na ukombozi wa kinywa cha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa kina kazi zake kuu mbili kwa mwanadamu. Kazi ya kwanza ni kula na kazi ya pili ni kuongea. Kinywa cha mwanadamu kina kazi kuu mbili. Kazi ya kwanza ni kula na kazi ya pili ni kuongea. Na katika kutafakari kwangu nikagundua ya kwamba mafanikio ama ukuaji wa kimwili, yani tukitoka rohoni tukiwa mwilini, ili mtu akue vizuri, ili mtu astawi, anawiri, akae vizuri, anahitaji kula vizuri, ale mlo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ustawi wa mtu kwenye ulimwengu wa roho, juu ya mafanikio ya mtu, juu ya maendeleo ya mtu, juu ya kukua kwa mtu, juu ya kuinuka kwa mtu, inategemea yule mtu anaongea nini. Kwa hivyo tunapoongea habari ya kazi mbili za kinywa, kazi ya kwanza ambayo ni ya kula, hiyo inadili na mambo ya mwili. Yaani ili upendeze, uwe na afya njema, magonjwa yasikunyemelee, usiwe na utapiamlo, usiwe na kifaduro, usiwe sijui na kwashakoo, inategemea unakula nini. Hiyo ni kazi ya kwanza ya kinywa.
Lakini ukuaji wako wa kiroho nikimaanisha mafanikio yako, uwe na biashara nzuri, uishi kwa amani, uishi kwa kufanikiwa, uishi kwa kumpenda Mungu, uishi kwa hivyo. Ni vitu ambavyo vinategemea ni nini unaongea, ni nini unatamka. Kwa hivyo rohoni kunategemea nini unasema, lakini mwilini inategemea ni nini unakula. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio pale tunakuja kwenye lile andiko la Mathayo 4 kuanzia mstari wake wa 3 mpaka wa 4.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu,
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Kwa hiyo tunagundua kwamba huyu ni Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani. Na Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani ili hali akiwa amefunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kile shetani alikifanya hakuja kiroho, yeye alikuja kimwili. Na kwa sababu alikuja kimwili, alikuja na kazi ya kwanza ya kinywa, ya kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu kweli, amuru mawe haya yawe mkate.
Oh yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Alienda kimwili kwa sababu huyu si amefunga, huyu ana njaa. Ukuaji wake unategemea nini? Chakula. Kwa hivyo akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu kweli, amuru mawe haya yawe mkate. Kwa sababu alikuwa anajua ukuaji wa mwanadamu kwa nje, ukuaji wa mwanadamu kuwa na afya njema, kuwa na nguvu, kuto kunyemelewa na magonjwa, kuwa na mbali na magonjwa, kunategemea chakula unachokula. Na ndipo akaamua kumjaribu Yesu kwa chakula. Lakini kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu, tena ni Mungu mwenye nguvu, tena ndani yake ana mamlaka, anatambua kwamba mwanadamu hawezi kuishi tu, ama ustawi wa mwanadamu hautegemei chakula tu ambacho unakula physically, bali inategemea pia ukuaji wako wa rohoni. Ndipo pale akamjibu kwenye mstari wa 4, akajibu nini?
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Akasema nini? Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
ila
Hautaishi tu kwa sababu unajua kula pilau vizuri.
yes.
Hautaishi tu kwa sababu unajua kunywa chai nzito ya maziwa vizuri.
Yes.
Hautaishi tu kwa sababu unajua kula mgali na mlenda vizuri.
Yes.
Hautaishi tu kwa sababu unajua kula kuku zilizokaushwa vizuri.
Ndiyo.
Utaishi kwa sababu
Ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
utaishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Yes.
Kwa maana yake ama kwa tafsiri yake, ustawi wako wa rohoni na wa mwilini unategemea unakula nini, lakini pia inategemea unaongea nini. Na ndio maana hata kama unajua kula vizuri kwa kiasi gani, hata kama kwako unakula milo 7 kiasi gani, hata kama unajua kula milo 12 kwa kiasi gani, mchawi akiamua kukufunga usipige hatua za kiuchumi, hautapiga. Wangapi tunaelewana? Halo? Kwa hivyo ustawi wa mtu unategemea kile anachokula, lakini pia mafanikio ya mtu yanategemea nini kile ambacho mtu anaongea. Kwa hivyo, kwa sababu adui anaelewa ya kwamba ukuaji wako wa kiroho ama kupiga kwako hatua ama kufanikiwa kwako kunategemea pia ni nini unaongea, ndio maana huwa anakamata kinywa. Sema kinywa. Anakamata kinywa. Badala ya kutamka baraka unaanza kutamka mauti. Badala ya kutamka kufanikiwa unaanza kutamka kushindwa. Badala ya kutamka uzima unaanza kutamka mauti. Ni kwa sababu gani? Shetani anaelewa ya kwamba mafanikio yako, kuinuka kwako, kuishi kwako vizuri kunategemea unakula nini, lakini pia kunategemea unaongea nini. Kile unachokiongea ndio kinatengeneza picha halisi ya maisha yako ya kwamba wewe ni nani. Na ndio maana namna unavyoishi leo inategemea jana ulisema nini, lakini namna utakavyoishi kesho inategemea leo unaongea nini. Ikiwa leo utaongea mafanikio, ikiwa leo utakiri uzima, ikiwa leo utakiri uzima wa afya njema, ikiwa leo utakiri utajiri, lazima kesho utajiri ukufuate, maana umejenga msingi leo, umejenga foundation leo. Lakini ikiwa utakiri kushindwa, hakika mimi nakuambia kesho huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Jiulize yale unayoyapitia leo. Ulikiri mangapi ya kushindwa ndani yako? Kuna mwingine leo anaumwa sio kwa sababu alitakiwa kuumwa, ila kwa sababu alijiona ni mgonjwa na akajikiri kwamba mimi ni mgonjwa, mimi uwaga sisikiagi, mimi ni kiziwi, mimi kichwa changu kinaniumaga, mimi tu tumbo langu linaumaga, mimi tu miguu yangu haipigagi hatua, mimi tu siwezi kufanikiwa, mimi tu siwezi kufanya biashara. Kwa sababu ndani ulishajiona wewe sio mfanya biashara, hata upambane kufanya biashara kiasi gani, biashara haiwezi kufanikiwa kwa sababu tayari ulishakiri ndani yako huwezi kufanya biashara. Haleluya. Leo nimesimama hapa kama mwana wa nabii, ninaombea kinywa chako. Kila nguvu ya kipepo iliyowekwa ndani yako ili kukamata kinywa chako, badala ya kutamka uzima utamke mauti, badala ya kutamka afya njema utamke magonjwa, badala ya kutamka utajiri utamke umasikini. Leo hicho kinywa kinakombolewa kwa damu ya Yesu. Nasema hicho kinywa kinakombolewa kwa damu ya Yesu. Haijalishi kwenye kinywa chako aliweka nyoka, leo hiyo nyoka inamalizika kwa jina la Yesu. Haijalishi kinywa chako kilikuwa kimewekwa sumu ya kichawi, leo hiyo sumu inamalizika kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anadili na kinywa kwa sababu anajua kinywa kina nguvu. Mungu alipomuumba mwanadamu, utasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza 26 na 27.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama
na wanyama na nchi yote pia,
na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amen.
Amen. Haleluya. Shetani huwa anakamata kinywa cha mtu kwa sababu anajua ya kwamba mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ikiwa mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, yule mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu automatically anafanana na Mungu. Ikiwa anafanana na Mungu, tafsiri yake hata yeye ana uwezo wa kuumba. Ikiwa Mungu aliumba kwa kusema, manake hata mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kwa kinywa chake anaweza akasema na akaumba. Halo? Halo? Nisomee Mwanzo 1:3.
Mungu akasema.
Mungu akafanyaje?
Akasema.
Rudia tena.
Mungu akasema.
Mtu anasema kupitia nini?
Kinywa.
Mtu anasema kupitia nini?
Kinywa.
Akasema nini?
Iwe nuru, ikawa nuru.
Iwe nuru, ikawa nuru.
Nuru.
Ishia tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu aliumba ulimwengu na baada ya kuumba ulimwengu akasema iwe nuru na nuru ikawa, tafsiri yake hata mimi na wewe tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu ameweka nguvu ya uumbaji ndani yetu. Ikiwa Mungu ameweka nguvu ya uumbaji ndani yetu, kwa vinywa vyetu tunaweza umba kitu na kitu kikawa. Kwa vinywa vyetu tunaweza umba utajiri na utajiri ukawa. Kwa vinywa vyetu tunaweza umba afya njema na afya njema ikawa. Yaani namna ambavyo utakitumia kinywa chako ndivyo namna ambavyo maisha yako yataenda. Kwa hivyo tunaombea kinywa kwa sababu adui anaelewa ya kwamba mwanadamu ana uwezo wa kuumba kwa kinywa chake. Na kwa sababu mwanadamu ana uwezo wa kuumba kwa kinywa chake, anakamata kinywa cha mtu ili badala ya kuumba yaliyo mema aumbe yaliyo mabaya juu ya maisha yake. Na ndio maana tangu ulianza kuwa na mashaka ndani yako ya kwamba hautaolewa, ni ukweli hakuna mtu anakuchumbia ukamkubali, lakini pia hakuna mtu ambaye unaweza ukaona kama nastahili kukuoa. Ni kwa sababu gani? Adui alikamata kinywa chako, na baada ya adui kukamata kinywa chako akakuwekea vya kusema.
Badala ya kusema we ni mzima ukaanza kusema we ni mgonjwa. Na kwa sababu umeumba ugonjwa, ugonjwa unakufuata. Na kwa sababu umeumba utasa, utasa unakufuata. Kwa sababu umeumba umasikini kwa kinywa chako, umasikini unakufuata. Leo ninasimama kama mwana wa nabii. Kila maneno ya kipepo ambayo adui aliyaweka ndani yako ili kutengeneza mateso juu yako, ili kutengeneza kukataliwa maishani mwako, ili kutengeneza umasikini juu yako, ili kufunga na kuharibu familia yako, leo yale maneno yanafutika kwa jina la Yesu.
Aha. Yes. Hallelujah.
Yale maneno yanafutika kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Kinywa chako kinaenda kuvaa moto, tena moto unaolamba na kuharibu kila madhabahu za kichawi, kila madhabahu za kishirikina, kila madhabahu za giza zinazosimama kinyume chako.
Amen. Oh yes. Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijichukulie poa.
Amen.
Jua pale ulipo una nguvu ya kuumba, maana wewe uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ikiwa uliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maanake chochote Mungu alikifanya, ikiwa unamwamini Mungu tena umefanyika kuwa mwana wa Mungu, chochote kile ambacho Mungu anafanya hata wewe unaweza kufanya. Kinywa kina nguvu ya kuumba, lakini pia mwanadamu yoyote aliyeumbwa kwa sura na mfano anaweza kuumba chochote maishani mwake. Haleluya. Usijidharau na usijichukulie kawaida. Amini ya kwamba ndani yako uko na nguvu. Amini ya kwamba Mungu alipokuumba kwa sura na mfano wake tayari alikubariki, tayari alikupa nguvu ya kutawala. Ikiwa Mungu alikupa nguvu ya kutawala, chochote ambacho una uwezo wa kukitawala, maana yake una uwezo wa kukiamrisha. Halo? Ninarudia tena. Ikiwa Mungu alipokuumba aliweka nguvu ya kutawala ndani yako, maana yake chochote kile ambacho una uwezo wa kukitawala, una uwezo pia wa kukiamrisha. Na kama una uwezo wa kukiamrisha, maana yake kina uwezo wa kutii. Kile shetani anakifanya kwetu, anatugeuza. Badala ya kukiri ushindi, tunakiri kushindwa. Na ndio maana kuna mtu mmoja akasema hivi, ni mfano alikuwa anasema, mbona ukisema maneno mabaya wanasema hilo usiseme litakuwa. Mbona tukisema hivi, mbona mfano useme hivi, yani mimi sina uhakika kama nitazaa, ama mimi siwezi kuolewa. Yani kwa hapa nilipofika siwezi kuolewa. Kwa nini wanasema ukisema hivyo ni kweli hauolewi, lakini ukikaa ukikiri mimi ni bilionea, milioni 2 zinifuate, kwa nini hazinifuati? Wangapi wanaelewa? Unaelewa vizuri? Kile adui anakifanya ni hiki hapa. Unapokuwa unaongea kushindwa, huwa anaweka msisitizo na anakuonyesha sababu za halisi kwa nini hiki huwezi kufanikiwa. Mfano, wewe unaumwa na pale ulipo shetani anataka usipone, anakuwekea imani ndani yako na mazingira yanayokuonyesha kwa namna ulipofikia hapa huwezi kupona. Tena kama ndo umeshika simu, mimi nakwambia ukiingia TikTok watu unaokutana nao ni watu wenye magonjwa kama ugonjwa uliokuwa nao wewe, tena wote walikufa. Anakutengenezea mazingira ya kukiri kitu ambacho tayari imani imeshajengeka ndani yako. Lakini ukisema nitamiliki milioni 200, anaweka imani ya mashaka. Kwa hiyo unasema milioni 200 hapa, lakini ndani haipo. Tunaenda sawa? Umenielewa ama hujaelewa? Ninarudia tena. Kwa nini ukisema hivi hela zinifuate, wakati mwingine hela hazikufuati kwa sababu shetani anachokifanya anafanya ukiri bila imani. Lakini kwenye kushindwa anakuwekea imani, maana anakutengenezea msingi wa kukufanya uone kama unachokikiri kitakuwa, kwa sababu mazingira yote yanaonyesha. Mfano wewe unataka kwenda kufungua account benki, anakuuliza kwenu nani aliwahi kufungua account? Nani ana hiyo ATM card? Nani uliyemuona hata anapita tu kwa wakala wa NMB? NMB ziko kila mahali. Nani uliwahi muona anapita? Anakuhakikishia 100%. Hata wewe ukienda kufungua account, kwanza kule wanaibaga hela.
Bora hela ujiwekee nyumbani, bora hela uweke kwenye kibubu. Unajua aliyetengeneza kibubu alisema nini? Wangapi wamewahi kuweka hela kwenye kibubu? Mungu awasaidie mfungue akaunti kwa jina la Yesu. Mtu yeyote ambaye ana maono makubwa hauhifadhi hela chini ya godoro, unaenda kuweka hela benki. Ukiweka chini ya godoro, nyumba ikiungua, hela zikiungua, unamdai nani? Mnawazaga kweli ama hamwazi? Bwana Yesu asifiwe. Shetani akikukamata hakufikirishi mbali, yeye anakuonyesha hapa tu kwamba kila siku weka 10,000 10,000, weka 10,000 10,000, weka 10,000 10,000. Siku ukija kuvunja kwanza hii inakuwa haina makato, lakini haujui nguvu iliyoko pale. Unaweka na mwisho wa siku unakuta hamna kitu. Haleluya. Leo ninakuombea neema ya Mungu ikusaidie ili ya kwamba uweze kufanya vitu vya mafanikio. Mathayo 12:36 hadi 37.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana
Kila neno lisilo na maana
watakalolinena wanadamu,
watakalolinena wanadamu
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki
na kwa maneno yako utahukumiwa.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaombea kinywa chako ili ya kwamba usihukumiwe bali upewe haki. Bwana Yesu asifiwe. Usipokombolewa kinywa chako, kuna watu ambao vinywa vyao vimekamatwa, wanajua kusema uongo. Kuna watu vinywa vyao vimekamatwa, wanajua kusengenya. Kuna watu vinywa vyao vimekamatwa, wanajua kutukana. Ushawaza siku ya hukumu utaulizwa nini na utajibu nini? Haleluya. Siku ya mwisho unashangaa unafika pale, malaika anatoka, malaika wa zamu anatoka na diary, sijui ni diary ama itakuwa ni file ama ni counter book, wanamsoma pale. Sarah Kalinga alisema huyu atabarikiwa, alisema huyu atainuliwa, alisema huyu atazaa, alisema huyu atapona, alisema huyu atafanikiwa, alisema huyu atajenga. Wewe utasema nini? Unataja viungo hadi mimi siwezi kuvisema hapa. Kumbe ni kinywa kimefanyaje? Kimekamatwa. Kinywa kinakamatwa, kinatamka matusi, kinatamka laana. Kila wakati huo unatembea na majina ya watu. Huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Sema leo ninakataa kila nguvu ya kipepo inayokamata na kuharibu kinywa changu kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya kipepo inayokamata na kuharibu kinywa changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatangaza kinywa changu kitatamka baraka, kinywa changu kitatamka mafanikio.
Kwa jina la Yesu ninatangaza kinywa changu kitatamka baraka, kinywa changu kitatamka mafanikio kwa jina la Yesu.
Kwa
Mithali 18:21.
mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
na wao waupendao watakula matunda yake.
na wao waupendao watakula matunda yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe mauti na uzima umewekwa kwenye ulimi wako. Ukumbuke ya kwamba ulimi ni kiungo ambacho kipo kwenye kinywa. Tena ulimi ndo kiungo ambacho kinamfanya mtu aweze kuongea. Ulimi ukikatwa hauwezi kuongea. Sasa kile ambacho adui anakifanya, anakamata ulimi wako kwa sababu anajua ulimi una nguvu ya mauti, lakini pia una nguvu ya uzima. Kwa kinywa chako unaweza tamka mafanikio na mafanikio yakawa. Kwa kinywa chako unaweza tamka ushindi na ukashinda vita. Kwa kinywa chako Unaweza tamka kupiga hatua na ukapiga hatua, lakini kile shetani anakifanya kwetu huwa anatufanya tunasema kulingana na hisia za maumivu zilizo ndani yetu. Yaani umepita kipindi kigumu cha mateso, umepita kipindi kigumu cha magonjwa, umepita kipindi kigumu cha kukataliwa, umepita kipindi kigumu cha maumivu, umepita kipindi kigumu cha vita nyingi. Pale pale ndo unasema kulingana na hisia zilizo ndani yako. Kwa sababu ya uchungu ulio ndani yako unaona hautakaa uolewe tena. Kwa sababu ya uchungu ulio ndani yako unaona biashara haiwezi kuinuka tena. Kwa sababu ya uchungu ulio ndani yako unaona hauwezi kufanikiwa tena.